Shwari kama kaa.
Mzima kabisa. Mr. T-Touch, yeah?
Yeah.
Mambo yanasemaje King?
Mungu anasaidia.
Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya and tumeona midundo mipya tena kutoka kwa Darassa.
Yeah.
Nice one. Okay, tuzungumzie kwanza kuhusiana na hizi awards za Instagram Awards. Ndio mara ya kwanza zinafanyika hapa Tanzania. Unazungumziaje?
Naona ni jambo zuri, ubunifu, kwa sababu Instagram ni kitu ambacho kipo, kwa hiyo watu kufikiria kuanzisha kitu kama hicho, mi naona kwangu ni kitu ambacho ni kizuri.
Okay.
Yeah.
Safi sana.
Yeah.
Alright, turudi kwenye kazi ambayo unaifanya sasa hivi. Umekuwa ni moja kati ya producers wakubwa. Umefanya kazi na kina Nay, umefanya kazi sasa hivi na Darassa. Hii ngoma ya Darassa mpya ambayo imehit kwa muda mfupi tu. Au, ni ngoma ambayo ilikuwepo kwenye store ya ngoma zako?
Eh, ilikuwa kwenye store ngoma. Yaani mi Darassa of course na nyimbo, yaani tuna nyimbo kama zaidi ya 15 au 20 ambazo zipo tu. Kwa hiyo anapotaka kurelease, mi na majini yangu naweza tu nikamwambia bwana, mi nataka hii nyimbo itoke siku fulani, kama nilivyomwambia hivi, nataka hii nyimbo siku fulani tuitoe, kwa sababu alikuwa anataka tuitoe baadaye, ila mi nimwambia nataka, yaani hii nyimbo nataka itoke tu, roho yangu imenituma hivyo, lakini nashangaa tu imefanya vizuri. Yeah.
Okay, safi sana. Alright, kuna story ambayo tumesikia kwamba kuna baadhi ya vionjo vya nyimbo ya Salome vimetumika kwenye hilo ngoma. Ni kweli?
Yeah. Yes, of course, kwa sababu mziki always tunafanya sampling, lakini sisi tulikuwa tunataka kufanya kitu cha kiasili. Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo feelings tu tukajikuta tumedondokea kule.
Okay.
Yeah.
Na mlizungumza na labda Saida ama watu ambao wako karibu na SAIDA KAROLI labda kutumia baadhi ya vionjo kwenye nyimbo yake ya Salome?
Yaani ile haijabase kwamba ipo kwa Salome, ndio maana hatujaweza kufanya hivyo, lakini ni mziki wetu wa Tanzania, umeelewa hicho kitu? Kwa sababu ukizungumzia kitu kama marimba ni sound ya kwetu hapa, unajua eh. Sound zote zilizopigwa mule, ndio maana unaona ile beat haijapigwa vitu vingi, imepigwa vitu vichache kwa sababu ya tulete tu kitu fulani kama ambacho kilishawahi kusikika. Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo inakuja kama inapotea, yaani ndio jinsi tulivyoamua tu kufanya hiyo, sio kwa ubaya.
Okay. Kwa uzuri.
Yeah, kwa uzuri.
Okay, kwa hiyo kumbe kuna uwezekano nyimbo hata ya miaka 10, 20 nyuma iliyopita kuifanyia marekebisho na bado ikafanya vizuri kama hapo.
It's okay, mbona DJ Mustard anafanya hivyo?
Okay.
Na waseme kama ni sampling, sio sampling but ni mwendelezo wa sound. Umeelewa hicho kitu?
Okay.
Sisi tunaamua kuiendeleza ile sound kuonyesha kwamba hiki kitu kinaweza kikafanyika kwa hivi pia, kama mule Darassa amerap. Umeelewa hicho kitu? Ben Pol katia vionjo vyake, lakini tunaonyesha kwamba hiki kitu kinaweza kikafanyika na hivi pia.
Okay.
Umeelewa? Kwa kiubunifu.